Nini ambacho unaweza
Kwanza mimi niseme tu baada ya Dr. Elirehema hapa kuingia, ameonyesha taswira tofauti kwa shirika letu hili la bima la taifa. Huko nyuma ukiwaza bima taifa unaona ni wazee wazee tu. Au unaona ni kitu ambacho pengine hakina ufanisi, kwa sababu wengi wanaweka uzee na kukosekana kwa ubunifu, ufanisi na kadhalika. Lakini yeye kukaa at the helm, kuweka sura, ameonyesha taswira tofauti. Na sisi tunajivunia kwamba kuna vijana wengi sana hapa wanafanya rebranding nzuri, na tunawatia moyo, tunawatakia kila la heri. Na tunawakaribisha pia, najua wako hapa kwenye maonesho haya 45 ya Sabasaba, lakini pia tunawakaribisha kwenye harakati zetu za kuwezesha vijana kupitia shirika hili la bima la taifa. Kwa hiyo tushirikiane nao kwenye masuala mbalimbali ya jamii, kwa sababu najua ni potential customers wenu as well. Yeah.
Asante. Mkurugenzi, kama tunavyojua bima sasa hivi national imebadilika sana. Bima Flex, kuna mambo mengi sana tumeshuhudia mabadiliko. Labda lipi kwa maonyesho haya sasa unaweza kuambia Watanzania kupitia kipindi hiki cha Sabasaba Special?
Asante sana. Shirika la bima tumekuja kitofauti zaidi na ni shirika la kisasa, na kama ambavyo umeona mwenyewe hapa na Watanzania wengi wameona kuna unasema vibe tofauti. Kwa hiyo kuna muonekano tofauti, kuna utoaji huduma tofauti, lakini pia kuna bidhaa tofauti. Moja kati ya bidhaa ambayo tumekuja nayo safari ni Bima Flex, ambayo kwanza inajibu changamoto ambazo Watanzania wanazo. Watanzania tunajua wengi vipato vyao sio vikubwa. Kwa hiyo na tunataka Watanzania wote waendelee kujali mali walizonazo. Kwa hiyo tumekuja na bima hii, bima kubwa ya Bima Flex ambayo inawapa unafuu wa ulipaji wa ada ya bima, lakini pia inakuja na utofauti zaidi, sio kulipa tu kwa kidogo kidogo, lakini pia inawapa unafuu wa kuwapa usafiri mbadala pale ambapo changamoto imetokea ya ajali, gari limepata shida, kwa tunawapa usafiri mbadala. Lakini pia mteja wetu hatakuwa anahitaji kulipa kitu kingine chochote, kwa sababu kwa kawaida kibima huwa kuna kiwango ambacho mtu anatakiwa kuchangia. Kwa mfano ajali inapotokea kuna kiwango anatakiwa kuchangia ambacho kitaalamu tunakiita excess. Sisi tumeiondoa hiyo, haipo. Kwa hiyo tumeinunua sisi, kwa sisi anapochangia tu anapata moja kwa moja hayo manufaa. Lakini pia maeneo ya vioo kuvunjika, fidia kwa majeruhi, vyote vimo. Kwa hiyo kwa kweli ni bima ya kipekee na ni bima wa Tanzania, na ndio aina mpya ya bima ambayo tumekuja nayo na vibe mpya ambayo tumekuja nayo safari hii. Sisi NIC na sisi ndio bima.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonesho 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba 2021 linaendelea. Katika maonesho haya kutakuwa na kliniki ya biashara, mikutano ya biashara B2B katika sekta zote na eneo maalum litakalotumiwa na wadau wa kilimo. Pia kutakuwa na mtaa wa madini utakaowashirikisha wadau wote wa sekta ya madini pamoja na mtaa wa viwanda vidogo vidogo na mtaa wa wajasiriamali na machinga. Maonesho haya yataanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2021 katika uwanja wa maonesho Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa kujisajili kwa kupakua fomu kwenye tovuti www.tantrade.go.tz au tembelea ofisi za TanTrade zilizopo kwenye uwanja wa maonesho wa Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Dodoma, ofisi zipo mtaa wa CBE, jengo la Kilimo. Zanzibar, ofisi zipo mtaa wa Malindi, jengo la idara ya biashara.